JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Ya, ni ndani ya amplifier za JPS Online TV na sasa tuko kwenye majira ya asubuhi asubuhi kama saa 4 hivi, lakini kuna kibaridi cha kutosha, ndio maana umemwona mgeni wetu amevalia kabisa hadi kisweta juu. Lakini tumekwenda kumpokea mchungaji, mtoto wa neema, wanasema ni Joshua Promise. Huyo hapa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Amina.
Karibuni sana kwenye studio zetu za JPS Online TV, na nikuombe tu kitu kimoja cha ungwana tena kizuri sana, uweze kusubscribe, like na kucomment channel YouTube yetu, lakini usisahau kututafuta kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na hivyo tumewaletea kijana wetu mzuri tena mtumishi, ni mtumishi wa Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Karibu sana kwenye studio zetu za JPS Online TV.
Asante, tumekwisha karibia. Asante.
Okay, mnaendeleaje?
Naam. Yesu ni Bwana, ndio maana tunaishi kwanza.
Kweli kabisa. Yaani wewe kuanza tu ushaanza kumtaja Yesu.
Ndio kila kitu sasa hivi.
Inaonyesha kwamba utumishi bado tunaendelea nao.
Kweli.
Tulikuwa tukikuona sana kwenye video ambazo unaendelea kuzitengeneza. Zile nyimbo ni nyimbo za Kiinjili, si ndio?
Kweli.
Wengi sana wanatamani kuweza kusikia kile ni kipaji au kuna mtu kakufundisha kuimba.
Ndio, kipaji mtu anazaliwa nacho, lakini anarekebishwa ama kuelekezwa kwa kuboresha kile kipaji.
Okay. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi ni kipaji kabisa.
Wewe kwako ni kipaji.
Kweli.
Yaani hata kama tuseme walimu wote wametoka, wewe utabaki tu na kipaji chako.
Ni kweli.
Ni mtu gani ambaye anakuelekeza kwenye kuimba? Kwa sababu tunaona hata kwenye mazingira unayoishi watu wengi wanakusema kwamba unafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
Nani anaiwekea mkono? Je, ni Bwana au kuna nguvu za mtu ziko hapo katikati?
Hapana. Kwanza Mungu akikukubali na kukupeleka, basi mpaka akurudishe ndo unarudia.
Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo akikupeleka unaenda tu. Kwa hiyo ukienda utaonekana machoni pa wengi.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ni wa kwanza, lakini pia wife ananiombea sana kwenye huduma zangu.
Kumbe ushakuwa na mtu pembeni yako na anaomba kwa sababu ya huduma ya mme wake.
Kwa hiyo na mke pia, na mke tayari sana tu. Kweli.
Na wewe unamwombea kwenye nini?
Afya, uzima, maana uzima akiwa nao tayari kuna tiba katika huduma zangu pia nazipata.
Ndio. Na kuletee mabebi.
Tuna watoto tayari, tulivyochanganya imani na matendo tukapata watoto tayari.
Kweli? Aisee, hongera sana. Okay, lakini pia tunatamani tuweze kujua na kufahamu zaidi namna ambavyo unavyofanya kazi zako. Sasa hivi unajisikia uko kwenye level gani?
Well, nilipokuwa na hapa kuna utofauti licha sijafika na kuelekea, lakini kuna utofauti kwa sababu mazingira haya ndo nilipokuwa nimeanzia kuimba hapa.
Ndio.
Producer wangu wa kwanza alikuwa Shalom Record.
Okay. Shalom Record.
Nimefanya kazi za kutosha na yeye, lakini nikatoka nikaenda Marekani nikaendeleza kipaji, maana ilikuwa ni wito, ni huduma, na mpaka nimefika hapa.
Yes. Okay.
Nashukuru Mungu kwa sababu bado hajaniacha na naamini tutafika pale tunakotaka kufika.
Okay. Kuna wimbo wako mmoja hivi ulitoa, sijajua ni mwaka gani, lakini watu wengi walijiuliza, kuna wimbo mmoja uliwavisha kina mama nguo za kiasili asili, tamaduni tamaduni.
Ndio. Ndio.
Watu wengi sana walitoa comment kuhusiana na ule wimbo.
Ndio. Ndio.
Ule wimbo ulikuwa una maana gani kwa mfano?
Itakuwa sasa vigumu kujua, nyimbo zangu ni nyingi. Ulikuwa mazingira hapa hapa Afrika ma?
Yes, ni mazingira ya Afrika.
Mwibalo, okay.
Yeah.
Hamna shida. Unajua asili hatuwezi kuiacha.
Ndio.
Na kila kazi ina asili, namaanisha kila kazi ina utofauti wa muonekano.
Ndio.
Sio kila kazi unatakiwa uifanyie kwenye mazingira ya magorofa ama ya misitu ama ya maji.
Okay. Yes. Ndio.
Inategemea tu mazingira ya majumba ya fulani ya inaobeba husika wa ile kitu.
Wa wimbo.
Alafu tena pia kuna style ambazo zinahitaji mchezo wa ile aina, na ule mchezo huwa unasapotiwa na muonekano gani. Kwa hiyo kila mchezo unasapotiwa na muonekano wake.
Okay. Na tuliona kabisa ulipokuwa unacheza, tukasema huyu jamaa mbona anavocheza step za wimbo huu.
Yes. Napendaga sana kukaa kwenye uhusika, nivae uhusika wa kile kitu ili mradi kuna mtu anaweza akabarikiwa. Mimi imeshawahi kutokea mtu akanifesa akanitumia message, bwana, nimeona wimbo wako ambao umetoa, nauliza hiyo suti ulinunua wapi?
I say, ana wimbo suti.
Yaani yeye hajabarikiwa na wimbo, ameona suit. Sasa unakuja kujikuta ni moja ya changamoto tunakutana nazo.
Kabisa kabisa.
Lakini katika zile style ama ule muonekano kuvaa kule, kuna mtu anakumbuka da, huyu jamaa bado ni mzalendo, anakumbuka asili.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unajirudisha kidogo kwenye tamaduni zile na asili pia.
Ni kweli. Kweli.
Okay, na kwa mazingira yale ulioko kule, ni mtu gani ambaye unamuona labda huyu anakuja nyuma yako, au tuseme labda yani anakimbilia kabisa level yako?
Ndio. Hata Yohana hakumuona naye kuja nyuma yake, licha alisema ajaye nyuma yangu.
Sasa hapo maandiko ndo yanakuja sasa.
Kwa hiyo sijamuona bado. Yeah, sijamuona aliyo nyuma yangu, lakini naona wote tunaenda.
Tunaenda na mko level moja.
Aha, lakini hapana. Hapana. Alivyokuja Musa sivyo alivyokuja.
Mimi siwajui wale watu.
Basi. Sasa hapo alivyokuwa Musa sivyo gisa alivyokuja Elia, sio gisa alivyokuwa Yona, sio alivyokuja Yesu.
Elia. Yeah.
Kwa kila mmoja anaitwa katika wakati wake, kwa makusudi na kwa malengo.
Okay. Ndio. Yes.
Na kila mmoja anakuwa na mazuri kwa wakati ule na mabaya kwa wakati ule.
Okay.
Kwa kila mmoja yuko vizuri, naamini kila mmoja anabariki, anaokoa, anaponya, anaburudisha kwenye engo lake. Lengo tu ni Yesu abaki kuwa wa kwanza katika midomo yetu na kumtukuza kwa haki na kweli.
Okay. Yeah, ingawaje tunafanya kazi na Yesu na tunajua Yesu namba moja.
Ndio.
Lakini kwenye namba moja hizo kuna namba mbili zinafuata.
Kweli.
Ndio, sio kwenye uungu, isipokuwa wakati tunafanya hizi kazi lazima tuweze kuona huyu yuko wapi na huyu anaenda wapi.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa najaribu kuuliza hilo swali kwamba tuweze kujua kwenye mazingira yako yale ni nani ambaye unamuona Joshua Promise tunamjua anafanya kazi nzuri sana.
Ndio. Kweli.
Lakini kuna mmoja ambaye huyu Joshua Promise akisema bwana mimi nimeacha kuimba, huyu hapa anaweza akashika nafasi ya Joshua Promise
Sasa mimi sitaacha kuimba.
kabisa.
Sitaacha kwa sababu sijajiita.
Okay.
Nilikwambia kuna aliyeniita akanituma mpaka nirudishe.
Kabisa.
Kwa sina hata majibu kama atanirudisha siku gani ama atanirudisha siku gani.
Yaani
Na kujua huyu atakuja kuchukua sehemu yangu ni vigumu. Najua IGPS ni IGPS tu.
kabisa.
Hakutakuwa nyingine kama hii.
Yeah.
Kwa hiyo kuna originally ya kitu pekee hiki kimeletwa kwa ajili ya hivi.
Ya hiki ndio.
Kikija kingine kinafanana lakini sio chenyewe.
Sio kile.
Kwa hiyo ndo maana hata na maandiko anasema, akasema tuumbe mtu kwa mfano, sio kwa uhalisia wetu.
Mfano. Yeah.
Ina maana kuna vingi tu ambavyo haviko katika ule ukweli ama ile reality ya kile kitu, ila kunataka kufanana.
Okay. For sure.
Kwa hiyo hakuna, mmoja ni mmoja.
Yeah.
Ipo hivyo.
Okay, kwa taarifa ambazo tunazokwenda kuzipata huko nje kwenye mitandao, tumesikia umekuja ni kwa sababu ya kuja kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Na hapa kwetu tuna waimbaji wazuri sana wa gospel, ukichanganya na wale ambao wanafanya nyaru flavor.
Kweli.
Watu wengine wanasema bongo, yeah, bongo flavor.
Oh, Bongo Flava secular. Okay.
Ni nani ambaye umemuona wa kwanza labda ambaye unaweza ukaanza kufanya naye kazi?
Kwenye upande gani, gospel ama gospel?
Gospel.
Waimbaji hapa wanajitahidi na nazidi kuwapongeza kwa hicho, kwa sababu lengo ni Yesu ahubiriwe katika midomo yaliyo wengi.
Ndio.
Ndicho ninachotaka. Kwa sababu ya nini? Wenzetu wao wa madini mengine wanaihubiri imani zao kuwa sehemu nyingi, na watu mkiwa wengi ndo mnatawala, mkiwa wachache hamwezi kutawala.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Na ndio maana tunatamani Ukristo uvuke mipaka ili mradi Yesu aenee. Ndo tamaduni yetu kueneza Ukristo wake.
Yeah, ili tutawale.
Wanaofanya vizuri hapa wako wengi, wengi tu, lakini sina ukaribu na wengi. Kuna kijana ambaye siku hizi anafanya vizuri, Fisto, anafanya vizuri.
Fiston Achumbo.
Israel ni mwimbaji mzuri.
Israel. Okay.
Yvette kwa upande wa wanawake ni mwimbaji mzuri.
Yvette. Yeah.
Katika mavocalist ambao wako hapa kwa wanawake, Yvette ni namba moja.
Of course. Yeah.
Mimi huwaga niko hivi kama rula.
Kabisa.
Mimi nimekaa kwenye game muda tokea 2003 nimeanza kuimba.
Hautaki kupindisha. Ndio.
Kwa hiyo najua wengi wamefanya, mimi nimekuwa, wengi huwaga wananiita wewe ni mnara ambao umewapa watu wengi internet kwenye uimbaji. Kwa hiyo niko hivyo.
Kweli.
So Yvette ni mmoja kwa wanawake. Licha wengine wanafanya vizuri, ni mmoja kwa wanawake.
Okay. Yeah.
Kwa wanaume sasa hivi Israel yuko vizuri.
Israel.
Yuko vizuri, ni vocalist, ni mwandishi.
Okay.
Na anaandika vizuri.
Sawa.
Lakini Fisto naye ni mwandishi. Kila mmoja ana ladha yake kwa engo yake pia.
Okay.
Yeah, lakini wanafanya vizuri.
Na okay. Of course unasema hiyo kwenye hiyo platform ambayo umekwenda kuisema, au vijana wawili, kuna Israel, kuna na Achumbo.
Ndio. Ndio. Achumbo, ndo Achumbo.
Saizi wanafanya vizuri sana.
Okay.
Tukikuwekea hapo nani shilingi hapo, unaanza na nani?
Ndio. Wote.
Wote.
Mimi nikae katikati, wote.
Unafanya collab na wao wote wawili.
Wote.
Ndio imekuja sasa, hamna bwana, unatakiwa ufanye na mmoja.
Okay. Ikitokea kufanya na mmoja inawezekana, lakini inategemea sasa kazi, kwa sababu kinachofanya mtu mfanye kolabo na mtu ni kazi inabeba ujumbe gani, na huyu akivaa huu ujumbe mnaitendea haki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kolabo ziko aina tatu. Kuna kolabo watu kama Vibe tukutane tufanye bwana. Na kuna kolabo naomba Mungu asinichukue kabla sijafanya na fulani. Na kuna kolabo huyu tukienda naye ananibeba, kwa sababu maandiko inasema kupitia jina la Yesu Kristo ulimwengu ukaokolewa. Kwa hiyo jina huwa linabeba jina lingine.
Kolewa. Yeah.
Fulani alivyohojiwa kwenye kipindi fulani, watu wameenda kufuatilizia, ina maana jina huwa linabeba kitu, jina lingine.
Kitu kingine. Okay.
Kwa hiyo linategemea wimbo wa aina gani, kwa sababu kila mmoja ana staili yake na ni mbora kwa aina yake. Kwa hiyo kama ile staili niliyokuja nayo ama idea, ubora wake akikaa Fisto ama akikaa Israel ndo anakaa vizuri, basi haina budi. Lakini kama ikilazimika wote, inatakiwa niangalie melody ambayo itachukua 50-50 ili mradi tuendane.
Okay. Uende nao.
Yeah.
Safi sana Bwana Joshua Promise. Tulikuwa tukisikia pia, tunatamani kuweza kutambua vema kabisa kwa sababu kule uliko kuna kijana wetu anaitwa James.
Naam. Ndio.
Yule kijana naye ana level gani? Labda tukimrudisha hapa, je, anawafikia kina Chumbo, anawafikia kina Israel au bado kabisa level yake ni ya chini?
Ni miaka 3 sasa hivi si mzungumzii mwimbaji yeyote yule.
Kweli.
Na siwezi kuzungumzia lolote kuhusu yeye tafadhali, kwa sababu naheshimu kila anachokifanya, na maana kuna anaowagusa, anaowabariki, anaookoa, lakini kulinganisha itakuwa ni vigumu zaidi sana kwangu, lakini sina majibu ya kweli katika hilo.
Kweli. Yeah. Ila ikitokea kwamba umerudi na mtu akaomba, jamani naomba Joshua jaribu kufanya kolabo pamoja na James.
Mbona mimi nimeshafanya tayari?
Umefanya naye.
Inaitwa Longwa. Neno wimbo wangu mimi ni muda.
Siku hizi ni muda mrefu. Ikitokea siku hizi inakuwaje?
Inategemea, ndio kile nilichozungumza kwamba mimi siamini sana kwenye collab. Ukiangalia nyimbo zangu nyingi nimejibeba mimi kama mimi.
Yeah.
Siaminigi sana kwenye collab, lakini ikitokea inalazimika. Ni muda sana nikae. Kama hapa nimekuja kuna collab, kuna msanii wa secular nimefanya naye. Ukiangalia ni miaka nimekaa kwenye industry ndio kuja kufanya naye.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.